Pacome anapenda zaidi kucheza individually. Yaani anapenda sana kucheza kibinafsi na hicho kitu ndo kinamgharimu sana. Yaani kuna time sehemu ya kupasia anataka apige chenga watu wawili watatu, lakini sasa unakuta watu wanakukaba wawili wawili, wanakukamia wanachukua mpira wanaondoka.
Yeah, huwezi kupasi.
Yes, tumeona leo yani kwenye dribbles alizozifanya nahisi amecomplete dribble moja tu kwa idadi alizo dribble alizozifanya.
Yeah. Nyingi hazijafanikiwa. Amejaribu mara nyingi.
Amejaribu mara nyingi lakini ni mara moja tu alicomplete dribble akapiga cross.
Yeah. Nyingi zinafia katikati ya watu wawili kichaka.
Yes, nyingine zinafia katikati ya watu wawili. Yes, kwa unaona ile quality yake imepungua na tulizungumza siku kadhaa nyuma hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia Dube hakupata huduma ambayo alistahili kuipata. Yes, yani hakupata kabisa nafasi. Dube leo sidhani kama amepata nafasi kabisa useme aya Dube amekosa, hapana. Yani alipata mpira mmoja ambao ni mapema sana, ilipigwa cross na Allan Okello akapiga kichwa ya mlinda mlango wa Simba akauokota. Yes, kwa ni nahisi ni ile tu ana target ile moja tu.
Alright.
Yes, yeah. Pia Allan Okello leo hakuwa kwenye kiwango ambacho tumezoea kumuona nacho.
Yeah.
Yes, sasa sijajua ni hofu ya mchezo au labda watu walimkamia au pressure ya game ilikuwa nzito kwake, sijajua, lakini sio Allan Okello ambaye nilimtegemea.
Au imejua. Yeah.
Yes, kwa hiyo kiujumla Young Africans wameperform vizuri, lakini kuna wachezaji nilitegemea waperform zaidi, lakini wamekuwa low sana.
Zaidi, yeah. Simba wanaingia bila ya kuwa na mshambuliaji wa asili.
Yes.
Selemani Mwalimu anaanzia nje.
Ndio.
Kocha Steve Barker alikuwa anafikiria kitu gani? Kumwanzisha Selemani nje na kuja na viungo washambuliaji na kumwanzisha namba 9 wa uongo.
Nilichokigundua sasa kutoka kwa kocha wa Simba Steven Barker kwa asilimia kubwa sana
Yeah. Yeah. Yeah.
anapata tabu sana kwenye machaguzi ya mchezaji gani aanze kama striker namba 9 kutokana pia na quality ya strikers waliokuwa nao.
Alright.
Yaani aina ya washambuliaji viongozi wale namba 9 alionao wanampa stress sana kwenye kuchagua kikosi aanze nani au abaki nani. Kwa nini? Yaani Selemani Mwalimu ni mchezaji mzuri sana, ni striker mzuri sana, lakini ni ngumu sana kumtumia kama target man. Yaani yes, sio utamtumia kama striker wa kusimama ndani ya box peke yake Selemani Mwalimu.
Akimaanisha kwamba
Hapana.
hakai
Akai, atafanya movements kulia, kushoto, ndani, atarudi hadi katikati.
ndani.
Yes, kwa hiyo huo ndio uwezo mkubwa sana wa Selemani Mwalimu.
Ndio.
Sasa kitu ambacho Steven Barker anahisi ana struggle ndani ya kikosi cha Simba.
Ndio.
Light kama angekuwa na striker ambaye ni mzuri wa kusimama ndani ya box na akawa ni striker mwenye klasi kubwa sana, angekuwa anamtumia sana striker wa namna hiyo.
Yeah. Yeah. Okay.
Yes, ila sasa anaona striker zake aliokuwa nao, striker namba 1 ni Selemani Mwalimu, ndio mshambuliaji pekee namba 9 ambaye ana quality ya kucheza sasa hivi Simba ile level.
Sawa. Na kwa ile level ile. Yes.
Yes, wa pili ni Baraka Mwangosi ambaye ni ngumu sana kupata nafasi ya sasa kwenye mechi kama ya dabi.
Kwa game kama ya.
Yes. Kwa hiyo kwa siku ya leo kutomwanzisha Selemani Mwalimu kuanza na Elie Mpanzu ilikuwa ina maana kubwa sana.
Okay.
Kwa sababu kama wewe Selemani Mwalimu ndio mshambuliaji kiongozi, lakini sifa zako sio za mshambuliaji kiongozi wa kusimama kwenye eneo moja, unaenda kulia na kushoto.
Yeah. Ndio.
Sasa kama wewe unaenda kulia na kushoto, una drop chini, inamaanisha wewe sifa zako zinafanana na mtu kama Elie Mpanzu.
Kai hapa. Kama winga au kiungo mshambuliaji.
Yes.
Aha.
Sasa haya tufanye wewe Selemani Mwalimu ndo mshambuliaji kiongozi ambaye tunakutegemea uwepo juu, lakini haupo.
Sawa. Ndio.
Unatamani kwenda kulia, unatamani kwenda kushoto, unatamani kushuka chini.
Okay.
Sasa tunasema sasa wewe Selemani Mwalimu huyu hapa. Then mchezaji ambaye anaweza kufanya kama Selemani Mwalimu anavyofanya, kwenda kulia, kwenda kushoto, kwenda kudrop chini, yupo ambaye ni Elie Mpanzu.
Yeah. Yeah.
Sasa tulinganishe quality zao kati ya Elie Mpanzu na Selemani Mwalimu.
Okay. Ndio. Sawa.
Kwenye kufanya hivyo anavyofanya Selemani Mwalimu, nani yupo juu? Unakuta yupo juu nani? Elie Mpanzu.
Mpanzu.
Kwa sababu gani? Mpanzu atafanya movements, anaweza ku take on mabeki wawili watatu, kupiga chenga, anaweza kudribble vizuri, anaweza kupasia vizuri, anaweza kupiga golini vizuri, ana touch nzuri, ana control nzuri.
Ndio. Yeah. Anaweza kupiga golini. Yes, yes.
So mwalimu akaamua, ana experience.
Ana experience. Yeah.
Kwa hiyo kocha wa Simba akaamua aende na Elie Mpanzu. Kwa sababu gani?
Ndio.
Elie Mpanzu anafanana sifa na uchezaji wa Selemani Mwalimu, kwa sababu Selemani Mwalimu asimami eneo moja. Selemani Mwalimu anaenda kushoto, anaenda kulia, anashuka chini. Ni sawa sawa na anavyofanya nani? Elie Mpanzu. Kwa hiyo ameamua kwenda na Mpanzu kwa sababu gani?
Na pengine Mpanzu ameongezea. Ndio.
Kwanza Mpanzu atafanya anavyofanya Selemani Mwalimu
Na ziada.
kwa quality ya juu, ata speed up mchezo kwa quality ya juu,
Yes. Ndio.
atakimbia kwenye spaces kwa kiwango kikubwa kuliko Selemani. Kwa hiyo kocha akaamua kwenda na Elie Mpanzu ili jambo la kwanza kuvuruga safu ya ulinzi ya Young Africans.
Sawa, that's right.
Kwa sababu ukijua unamkaba mchezaji gani kidogo utapata shida. Kwa mfano unamkaba Elie Mpanzu, unategemea awepo kwenye box, lakini hayupo kwenye box, yupo kule.
Akai hapo. Anakuvuruga.
Sasa akiwa kule huwezi kumwacha, lazima beki utamfuata.
Unabidi
Beki ukimfuata unaacha space, watu wanatumia.
nafasi. Wanaitumia.
Yes, kwa hiyo kutokwenda na Selemani Mwalimu, kocha nilimuelewa.
Okay.
Aliamua kwenda na false nine ambayo itawachanganya sana mabeki wa timu pinzani, washindwe kujua tunamkaba yupi.
Washindwa kujua tunamfuata au tunaenda tunabaki.
Yes, na ile kubadilishana nafasi mara kwa mara, kwa sababu Mpanzu unakuta sometimes yupo kwa Libasse au yupo kwa Oura, kwa hiyo inakuwa ni ngumu sana kukaba watu ambao wana exchange position mara kwa mara
Yeah. Kaenda pembeni, Libasse anarejea ndani. Yeah. Sababu tulimuona Oura anapata nafasi akiwa ndani kabisa kwenye eneo la namba 9.
akiwa ndani ya box. Yes, na kuna muda Elie Mpanzu alifanyiwa faulo akiwa upande wa Libasse Gueye kule.
Yeah. Kwa hiyo unashindwa kujua hapa nimkabe nani.
Kwa hiyo unashindwa kujua hapa ni mkabe nani au nikae wapi wakati huu huyo mchezaji atakuwa nafasi hiyo.
Yeah. Yeah.
Yes.
Kwa upande wa Young Africans, selection ki namna kocha alivyopanga timu yake ya kuanzia.
Ndio.
Umeona nini? Kwanza kuna pale juu kuna Pacome, kuna Okello, kuna Max, kuna Dube. Kwenye makaratasi hiyo timu ni hatari sana mzee wangu. Ni bonge moja la timu.
Ndio.
Jicho lako kwenye lineup iliyoanza ya Young Africans. Ukiacha urejeo wa Diarra kwenye kikosi.
Yes, kwa upande wa Yanga of course squad ilikuwa nzuri sana.
Yeah. Very good.
Yeah, kikosi kilikuwa kizuri, lakini surprise moja ambayo ni surprise kidogo ni ingizo la Yao Kouassi Attohoula.
Yeah. Okay.
Yes, ya kiukweli sikutegemea.
Yeah.
Sikutegemea kama Yao ataingia kwenye kikosi, lakini ameingia na amecheza vizuri sana.
Oh, very good.
Yes, yani Yao ni top quality defender.
Yeah, msha prove.
Yani fullback wa kulia ambaye amekamilika sana. Anakaba vizuri kwenye kushambulia, unamuona anapunguza mabeki, yani anajua afanye nini wakati gani.
Anaongeza namba. Yeah. Ndio.
Yes, kwa hiyo Yao kidogo ilikuwa surprise, lakini pia amecheza vizuri sana Kouassi Attohoula Yao. Kwa upande wa safu ya ushambuliaji ya Young Africans ambayo ilikuwa ina Dube, Okello na Pacome Zouzoua.
Yeah.
Wachezaji wote ni high quality players, lakini kuna kitu kinanichanganya kidogo kutoka kwa Pacome Zouzoua, na nilikizungumza kama siku mbili zilizopita.
Very high. Yeah.
Pacome anapenda zaidi kucheza individually. Yaani anapenda sana kucheza kibinafsi na hicho kitu ndo kinamgharimu sana.
Alright.
Yaani kuna time sehemu ya kupasia anataka apige chenga watu wawili watatu, lakini sasa unakuta watu wanakukaba wawili wawili,
Yeah. Huwezi kupata.
wanakukamia, wanachukua mpira wanaondoka. Yes, tumeona leo yani kwenye dribbles alizozifanya nahisi amecomplete dribble moja tu kwa idadi alizo dribble alizozifanya.
Yeah. Nyingi hazijafanikiwa. Amejaribu mara nyingi.
Amejaribu mara nyingi, lakini ni mara moja tu alicomplete dribble akapiga cross.
Yeah. Nyingi zinafia katikati ya watu wawili kichaka.
Yes, nyingine zinafia katikati ya watu wawili. Yes, kwa unaona ile quality yake imepungua na tulizungumza siku kadhaa nyuma hapa.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo pia Dube hakupata huduma ambayo alistahili kuipata. Yes, yani hakupata kabisa nafasi. Dube leo sidhani kama amepata nafasi kabisa useme aya Dube amekosa, hapana. Yani alipata mpira mmoja ambao ni mapema sana, ilipigwa cross na Allan Okello akapiga kichwa ya mlinda mlango wa Simba akauokota. Yes, kwa ni nahisi ni ile tu ana target ile moja tu.
Alright.
Yes, yeah. Pia Allan Okello leo hakuwa kwenye kiwango ambacho tumezoea kumuona nacho.
Yeah.
Yes, sasa sijajua ni hofu ya mchezo au labda watu walimkamia au pressure ya game ilikuwa nzito kwake, sijajua, lakini sio Allan Okello ambaye nilimtegemea.
Au imekuwa. Yeah.
Yes, kwa hiyo kiujumla Young Africans wameperform vizuri, lakini kuna wachezaji nilitegemea waperform zaidi, lakini wamekuwa low sana.
Zaidi. Yeah. Yeah. Ni kama ilikuwa ni game ambayo ni game ya kuzuia sana. Kwa hiyo sio surprise kuona kwamba wachezaji ambao walikuwa kwenye safu ya kiungo ya kushambulia na washambuliaji wenyewe wakiwa hawajaperform vizuri kwenye mawazo yangu, kwa sababu shughuli by half time on target moja kwa Simba, on target moja kwa Yanga. Ina maana game ilikuwa katikati ya kiwanja kurudi kwenye eneo la kuzuia.
Ndio.
Yeah.
Yes, kiujumla yani mchezo ulikuwa ni wa mbinu.
Mbinu nyingi. Yeah.
Yani mchezo ulikuwa na mbinu sana. Kwa sababu hizi matches ukisema uende tu ufunguke funguke ovyo, ndio yale unapata dhahama, unakula chuma nne chuma tano.
We. Na wewe.
Kwa sababu timu zinazokutana zina high quality players.
Absolutely.
Ukifanya tu makosa ya makosa yale makubwa tena ya kujirudia rudia, wanakuadhibu.
Wanakuadhibu. Kuadhibu.
Kwa hiyo walikuwa wanajitahidi sana kuepuka kufanya makosa sasa kwenye maeneo yao ya ulinzi. Ndio maana ukakuta kama hivyo first half inaisha on target 1-1.
Chache sana.
Kona pia zilikuwa chache, ni kwa sababu ya the way teams zilikuwa zina nidhamu kubwa sana hasa hasa kwenye kuzuia.
Yeah.
Timu zote mbili zilikuwa zina nidhamu kubwa sana.
Nidhamu kubwa sana kwenye kuzuia.
Upande wa huku Ismail Ture na Rushine De Reuck, bonge moja la pacha yani ya defensive, yani ile duo kwa sasa hivi hakuna center back pair kama ile.
Unafurahishwa?
Yani hakuna pair ya mabeki wa katikati bora kama ya Rushine De Reuck na Ismail Ture.
Kweli?
Yes, kwa sababu wote wana utulivu wa hali ya juu.
Okay.
Wote wana composure, wanapasia vizuri. Unajua kuna time mpira unaweza ukaja wa juu ukasema Seleman Ture hapa anabutua, ana rush, lakini akaeka gambani akatulia.
Yeah. Umezima ya kwanza, zima ya pili.
Yes, akapasia, akapasia, watu wakacheza.
Watu wanaona.
Yaani ni mtulivu sana, na utulivu ndo unatakiwa kwenye eneo la mwisho la ulinzi. Yes, usipotulia pale ukileta mawenge unafungwa.
Usipotulia pale watu wanakuchukua.
Yeah, pia hata kwa upande wa Young Africans, kapteni Bakari Nondo Mwamnyeto amefanya kazi bora sana.
Yeah.
Ibrahim Bacca as well, kama kawaida yake askari.
Yeah,
Yaani amefanya kazi kubwa kinoma. Kwa hiyo unaona ni game ilikuwa ni kwenye defense sana, wameicheza sana mabeki wa katikati na viungo wa kabaji.
yeah.
Yes, wameicheza sana game, lakini kwa upande wa washambuliaji ndio ilikuwa changamoto.
Yeah. Yeah, changamoto ilikuwa changamoto.
Yes.
Nafikiri kuna issue pia ya viungo. Viungo ni kama walikuwa wanaogopa sana kukosea. Alassane Kante, Yusuf Kagoma walikuwa wana clear sana mipira, walikuwa wanacheza kama ile beki asifiwi yani. Wana mpira ukija wanahitaji kukaa nao ni kama mkaa wa moto, wanatupa kule. Why do you think that happened? Au kwa sababu ya pressure ya game?
Kwanza ni pressure game, pia ile ni game ya finali.
Okay.
Yes, ile ni finali.
Hamna kuremba.
Na finali ni fanya chochote unachoweza kufanya ili ushinde mchezo.
Yes. Ah, okay.
Fanya chochote unachoweza kufanya ili ushinde mchezo, na after kushinda mchezo utapata kombe. Kwa hiyo ndio kilichokuwa kinafanyika. Sometimes inaweza ikawa pasi haikai vizuri.
Yeah.
Sasa kama pasi haikai vizuri, ni utoe mpira kwenye riski.
Yeah.
Yes, ukishautoa mpira kwenye riski then mnajipanga upya, kuliko kulazimisha kupiga pasi ambayo sio rafiki then mkaenda kufungwa.
Yeah.
Yes, ni bora kama natoa nje, bora nitoe nje, yeah, tuanze kukaba as a team.
Tuanze kukaba wote. Yeah.
Kuliko kujifanya unajua sana, upige pasi ya riski then tufungwe.
Yeah. Mambo yawe magumu.
Mambo yawe magumu. Yes.
Yeah. Well, kuna swala la kuna sababu ilifanyika ya mapema sana ya Selemani Mwalimu akichukua nafasi ya Anicet Oura. Hatujui kama Aura ameumia au ni nini kwa sababu kwenye celebration tumemuona akishangilia. Impact ya Selemani Mwalimu kama mchezaji, lakini impact yake kama pamoja na timu kwa pamoja. Kwanza ile sababu nafikiri ilikuwa sababu ya lazima. Si ndio?
Yes.
Au nimekosea?
Yes, ilikuwa ni hesabu ya lazima, haikuwa technically.
Kwa sababu ya lazima. Tuende kwenye performance yake Selemani. Achana goli amefunga. Lakini mpaka anafunga lile goli tulikuwa tushamaliza misitu kumtetea.
Kwanza ukianza sabu ya Anicet Oura, Oura alionekana ameumia mapema sana mwa mchezo. Dakika kama ya 4 ya 5 hivi. Yes, kuna time alionekana alikimbia kama aka overstretch kidogo, hamstring is unajua ile haujawaka then ukakimbia kwa nguvu.
Yeah. Naoma penyewe ilikuwa ya kuchemsha.
Yes. Ukapata shida kidogo.
Yeah.
So ikamlazimisha mwalimu kufanya sabu ya lazima.
Yeah.
Amtie Selemani Mwalimu, then Elie Mpanzu Kibisawala arudi upande wa pembeni wa kushoto, Selemani Mwalimu asimame kama striker.
Yeah. Arudi kwenye default setting.
Yeah, kiujumla bwana, dakika zote 90 za mchezo ambazo Selemani amecheza, Selemani hakuwa na kiwango bora.
Yeah. Yeah. Na za nyongeza.
Yes, hakuwa na kiwango bora. Hata ukija dakika 30 za nyongeza, Selemani hakuwa na kiwango bora kabisa.
Yeah.
Yaani alikuwa kuna muda sehemu ya kupasia pasi, lakini alikuwa anachelewa kufanya maamuzi.
Fanyi hivyo.
Sehemu ya kupasia anataka kufanya dribble, anafika kwenye msitu watu wanachukua mpira.
Sehemu ya kupiga
Sehemu ya kupiga Selemani anafinya then anapiga na babatiza.
tachi 4.
Lakini mchezaji mkubwa ni mchezaji mkubwa.
Okay.
Mchezaji mwenye mentality kubwa ya kiuchezaji atabaki kuwa mchezaji mkubwa.
Ndio. Okay.
Yes, ndio maana hata ilivyotokea incident ya penalty,
Yeah.
niliona kama kuna mizozano kidogo Neo Maema na Chama, lakini baada ya mizozano Chama akamuita captain, akamwambia kapteni, tuta ili hapa ili pressure kubwa apewe nani?
Yeah. Wakaejenga. Yeah.
Yes, naona kapteni kwa busara kabisa akamkabidhi mpira Selemani Mwalimu Sele Gomez, naye bila ajizi akafunga lile goli.
Chukua top strike. Yeah. Akafanya.
Sasa hivi kila mtu anamuimba Selemani Mwalimu, japo hakuwa na mchezo mzuri.
Utasahau mengine yote.
Yes, japo hakuwa na mchezo mzuri kiujumla, lakini kwa kile alichokifanya pale amefuta makosa yake yote na yeye ndo ameibuka shujaa wa mchezo wa leo.
Yeah. Brilliant. Absolutely brilliant. Absolutely brilliant.
Yes.
Ukitoa penalty unaweza ukarate performance yake ya game ya leo kwa sababu amecheza almost tuseme ni full game.
Yes.
Yes, tuseme ni full game.
Sababu ameingia kama dakika 20 naye.
Wameingia mapema, weka na dakika za nyongeza zile 30 ni 90.
Yes.
Ulifurahishwa na kiwango chake, achana na penalty aliyofunga. Penalty ni tukio zingine kabisa. Au ndio yale yale?
Kama ikiwa ni, unajua game ya leo ilikuwa ni finali.
Leo ilikuwa ni finali.
Yes, kama nilivyokuambia ilikuwa ni finali. Na mwisho wa siku watu wataidecide hii finali kwa kuchukua ubingwa kwamba yes, tumechukua ubingwa na aliyetupa ubingwa ni Selemani Mwalimu.
Yeah. Watasahau mengine yote. Yeah. Selemani Mwalimu.
Kwa hiyo mengine mtajua wenyewe.
Utasahau.
Of course huyu atakayesema hivyo pia yupo sahihi, lakini kama ikitokea mechi kama hii ni mechi ya ligi na Selemani akacheza kwa kiwango kile kidogo, kitakuwa kuna shida kidogo.
Ehe. Yeah.
Yes, so sijajua amecheza vile kutokana na game yenyewe inavyohitaji, game ya finali, labda kwenye ligi anaweza akabadilika, kwa sababu watu wanaweza akasema hivyo kwamba wewe una uhakika gani kama kwenye ligi atacheza vile vile?
Yeah.
Si unajua?
Yeah, inaweza ikawa tofauti.
Yes, inaweza ikawa tofauti. Kwa hiyo yeah, naamini as long as amewapa ubingwa, ajitahidi tu kubadilika kwenye game ambazo sio za hazifiki kwenye dakika zile.
Yeah. Za nyongeza.
Ili mradi aweze kuwa striker bora, na kwa umri wake atazidi kuwa mchezaji bora na striker bora sana.
Yeah. Atazidi kuwa mchezaji striker bora.
Yes.
Wow.
Alafu kuna siri moja kuhusu Selemani Mwalimu.
Kuna siri moja.
Yes, kuhusu kwanza Selemani Mwalimu amecheza Zanzibar, amekuwa MVP pale ligi kuu ya Zanzibar, amekuwa mfungaji bora ligi kuu ya Zanzibar Selemani Mwalimu.
Ndio. Okay.
Mechi ya tarehe 1 Machi Simba na Yanga alifunga goli kwenye uwanja ule ule.
Yeah, basi tu mwamuzi mkono.
Yes, bahati nzuri yeye, bahati mbaya mwamuzi wa pembeni akalikataa goli. Leo akasema hapana. Yes, nataka niwaulize ile nilofunga tarehe 1 goli au sio goli?
Mimi na nyie. Ilikuwa ipi ile? Ah. Selemani amekuja kuwauliza ile goli au sio goli?
Anawauliza lile nilofunga ilikuwa goli sio goli?
Aha.
Kwa hiyo amefunga na leo sasa.
Kataeni.
Mtachagua wenyewe, kataeni na hilo.